VibrationsTV, burudani masikioni pako.
Huko vitu naona mtandaoni vya kweli au vya bongo?
Ndo
Eh? Huko vitu mimi naona mtandaoni huku kama ulikuwa mtoto alikufa kufa kule huko ku wapi ku otra. Mtoto bebe hivi. Alafu nilianza jiona karibuni wiki siku inaweza kuwa karibuni wiki hivi nilikuwa unaona.
jana connection akasumbua. Sipendi msikiasikia msauti.
Leo kuingia mtandaoni hivi nikakuta unaunganisha na yako picha. Wewe yako picha. Kwani nilikuwa panga yaani kungekuwa kuma bodaboda ungeniona huko sasa hivi. Acha Mungu hivi. Yako picha ndio wanaunganisha na mtoto mali kufa eti ni wewe. Yaani hivi natapaka mtandaoni yote na ile picha tuko mie na wewe na mafatu vyote viko eko. Acha Mungu ni huko sasa hivi. Watu wakunitumia SMS hadi sijivi wengine. Nani yako, nani yako.
Daniel yaka. Nimesikia kila kulia.
Uliaga hiyo video.
Eh,
Ah, tusikie sasa, tumalizie tu, tusikie vile alisemaga yeye.
eh. Mko ndapi?
Topa Ziara Mr. Kabrandi Kadogo. E bana, update ya leo nipo na Mlala OG. Najua kama ni mfuatiliaji penda wa update za Facebook. Najua umeona sijui mtoto mdogo ametupwa nini kwenye mtoni, na ilikuwa usiku wa jana tukaja kuangalia bimdada ambaye alikuwa na trend sana na mwanamke ambaye labda watu wanamuhisia kwamba ndiye aliyemtupa mtoto. Tukaja kumuona kuna msichana ambaye ni Mlala OG, na akasema kuwa sijui kama ni dada yake ama vipi, na nikaangalia status ya Mlala OG akasema kuwa siamini kama ni kweli kama ni dada yangu. Leo nataka niongee na Mlala niambie vipi ni dada yake ukweli ama vipi, na sababisho nini labda mpaka dada yake afikie kumtupa mtoto. Na skendo ambazo zinaendelea mtandaoni kuwa alikuwa na mme USA State ni ukweli ama na watoto wawili ni ukweli ama vipi? Mimi naitwa Katopa Diara Mr. Kabrandi Kadogo. Nataka nipige mastori na Mlala OG. Wacha kwanza nianze kwa zangu masani, tunaona tena mazingira kama na. Oh, ni aje? Inakuaje?
Sitasema.
Mzima?
Sitasema.
Tunakata kusema.
Sitasema tu.
Kwa nini?
Niseme nini?
Tunataka tupige mastori siku ya leo.
Sina just story mimi.
Kwa nini?
Sina tu.
Mimi ni nani kwanza?
Sijui, sikujua. Ndio ukonaga.
Wewe unifahamu. Mimi natoka Topazi.
Aya Topaz.
Unaitwa nani?
Sijui jina yangu.
Hujui jina lako. Mbona mimi nasikia unaitwaga sijui Mlala OG sijui vipi? Eti. Vipi kwanza umeamkaje kwa asubuhi ya leo?
Yuko poa.
Uko poa? Au mwingine akoje?
Uko poa.
Poa, mwanao anaendeleaje?
Ajambo.
Jambo maza vipi na familia?
Uko good.
Kogodi. Au sio? Vipi jana niliona status yako, sijui nakumbuka ulichokiposti usiku wa jana.
Tukuposti kitu.
Hujaposti kitu. Lakini nikiingia kwenye phone nikuoneshe.
Nionyeshe.
Nikuoneshe real. Wacha ni skip mada. Unajua jana mimi nilikuona ulikuwa kwenye picha na watu watatu. Yaani kuna mtu ambaye labda alikuwa anahisiwa ametupa mtoto ambaye watu wanasema kuwa ni dada yako. Na kama sijakosea chat na Blue akamwambia kuwa ni dada yangu. Sasa tunataka tufahamu kuwa dada yako ndo aliyemtupa yule mtoto, vitu kama hivyo vinakuwa ndani yake ama vipi?
Mimi sivijui, ndo kusikia kwanza.
Yeah. Mimi nataka nikusanue sasa. Usiku wa jana kama kuingia online kuna skendo ambazo zilipitika sana. Unaona eh? Kama sijakosea. Yaani ilikuwa ni usiku wa juzi, skendo zilianza kuonekana, mtoto ametupwa nini mambo mengine nayo. Na jana tukaja kusikia kuwa amekamatwa, sijui anaishi sijui anaishi wapi, unaona. Baada hapo mimi nikaja kusikia sijui kama ni dada yake, yani dada yake Mlala, nikaja kuona picha yako mko naye, mko watatu hivi.
Picha aje?
Mpo watatu, umevalia sketi kama ya blue kama sijakosea.
Kisha.
Ndio kama hivyo, ndio tunataka tufahamu kuwa unajua updates kama na hizo na vipi ni dada yako ukweli ama vipi?
Dadangu.
Dada yako. Lakini vitu kama na hivyo vina ukweli ndani yake ama?
Mimi sijui kwa sababu sijawahi kumuona na mimba.
Yeah.
Kwa sikumuonaka na mimba. Yaani sijui kama vinatokea hata wapi.
Yeah. Kwa sasa hivi una miezi mingapi labda hujawahi kwenda kuonana na dada yako?
Miezi? Hayapita hata miezi.
Yeah.
Wiki moja na nusu labda.
Wiki moja na nusu. Watu wanasema kuwa alikuwa anavaa sijui kama vitu vya kuzuia tumbo isionekane.
Sio kweli.
Kwa kweli. Unavyomjua dada yako aweza kufanya vitu kama na hivyo. Kwa hiyo ambao wanapeleka skendo kama hizo unaweza kuwaambiaje labda?
Waache kuvifanya tu kwa sababu ya kwanza wanamchafulia jina alafu wanamchafulia familia jina yani. Mambo sio na ukweli, waache kuitangaza tangaza mtandaoni nini na nini, yaani mtandao wote ni haki. Na wakati mambo yenyewe sio ya ukweli, ni ya uongo tu.
Vipi, ushaongea na dadako labda kuanzia usiku wa jana mpaka leo, ushapiga naye mastori kumwambia sister ni hivi na hivi na hivi?
Niliongea naye jana usiku mida saa 1. Nikamwambia, akaniambia yeye mwenyewe anashangaa. Kwa mwenyewe ana simu kubwa, kwa simu kadogo. Ya, kwani yeye mwenyewe yaani post zenyewe hazioni, kwa onyesha kwenye simu zingine.
Ila tukio kama lishawahi kutokea kwenye familia yenu labda kuhisiwa vitu kama na hivyo ama vipi?
Hapana. Ndio mara kwanza hivyo ndio mimi kusikia.
Unahisi labda sababu hiyo ni nini?
Mimi sijui sababu.
Eti mojawapo ya lifestyle ama life ambayo watu wanazungumzia ya mdada kama nawe anasema kuwa alikuwa na mume USA. Unaona, afa na watoto wawili kama sijakosea. Sasa sijui kama dadako naye vipi, ana mume USA na watoto wawili ama vipi?
Iko na mimi na watoto wawili, wa kiume na wa kike.
Wa kiume na wa kike. Mume wake yuko wapi?
Kwa Marekani.
Yupo USA. Sasa kwa nini wamemuhisia sana yeye ama wasikuhisia waseme ni Mlala ndo amemtupa mtoto kama nawe? Kwa nini waseme ni wewe?
So kila mtu anampenda mtu katika hii dunia. Maana kama mimi hapa sipendwi na kila mtu au nipendi mtu mwingine anipendi nini. Mtu kana anichukia lazima tu anifanyie kitu kibaya. Ya, na unajua kambi ukifanya kitu kadogo lazima tu mtu atakuchukia ata sijui kanisemaje.
Yaani lazima mtu atakuchukia, atakutafutia masababu ili aonekane mbaya mbele ya watu.
Yaani kama hivyo.
Yeah. Au sio? Vipi labda wazazi wako mshakaa chini na ndugu zako ama mamako mzazi ama mzee wako ashakupigia sema vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni mnaviona ama vipi, ama hujaongea na familia yote ile?
Jongea familia yote ile.
Unafikiriaje kwenda kumwona dadako?
Nitaenda hapa soon tu, nitaenda baadaye baadaye mimi nitaenda.
Kufanyeje na kati umesema kuwa sio yeye?
Nitaenda naye. Nitaongea naye maana vitu naona mtandaoni vitu vya kuaibishana, ni vya kuaibisha familia ina nini. Yaani tunaenda ongea naye. Na tu hakikishe kweli kama sio yeye.
Utaaminishaje watu hakikishe kuwa sio yeye?
Nitaaminisha tu.
Kwa mfumo gani labda?
Mfumo wote ule lazima apimwe. Yeah, mama daktari anajua kila kitu. Kama mtu anatoa mimba, kama mtu bado anazaa, lazima mtu anaonekana hali ya mwili lake inaonyesha.
VibrationTV, burudani masikioni pako.